Kwa mara nyingine, mpenzi mtazamaji, ni vizuri nikukaribishe katika habari zetu hapa hivi katika channel yako ipendayo ya UdakuZone KE. Former Member of Parliament turns down Ruto's ambassadorial nomination, gives his reason. Wengi wameweza kushangaa baada ya huyu jamaa kukataa kazi yake Rais William Ruto. A former member of parliament for West Mugirango, Vincent Mogaka Kemosi, has rejected President William Ruto's nomination as Kenya's High Commissioner to Accra, pande za Ghana. Hapa hivi ni UdakuZone KE, na kabla nikujulishe taarifa zaidi, chukua nafasi kujiunga nasi kwa kusubscribe, like hii video, eka alama ya notifications ikiwa on. Karibu. The former member of parliament who was supposed to be vetted by members of parliament on Tuesday, April 9th, wrote to the clerk of the National Assembly stating that he will not be accepting the nomination. The former member of parliament for West cited family issues as the reason for declining the offer by President William Ruto. Yani Rais William Ruto aliweza kumnominate huyu former MP na kumwambia kwamba angependa awe ambassador wa Kenya kule pande za Accra, Ghana, lakini akaweza kuturn down job offer yenyewe na kucite family issues, jambo ambalo watu wengi wanasema ilikuwa out of expectation. The former member of parliament who supported President William Ruto's presidential bid in 2022 lost his seat after vying with the United Democratic Alliance Party. He will later be appointed by Ruto as Chief Administrative Secretary in the Ministry of Trade and Investment. However, the individual hakuweza kufanya shughuli jinsi ambavyo ilitarajiwa, na ndio maana Ruto akaamua kumpa kazi nyingine ambayo pia aliweza kukataa. Subscribe.